Kuliko Messi. Wewe ni chizi.
Mbingu na ardhi. Chuma cha Mjerumani una baya baba.
Unaelewa vizuri? Yaani leo hii unaweza kusema Azizi hana lolote kwa Jean Charles Ahoua she, hapana.
Ani uongo baba, chuma cha Mjerumani baba una baya.
Nchi imevamiwa. Kuna watu ambao sio wa mpira. Watu wa mpira tuko peke yetu.
Wewe utakuwa ndefu wewe tena.
Sipingi ubora wa Jean Charles Ahoua. Ahoua msimu amekuwa na kiwango bora. Unanipata vizuri?
Huko wewe.
Amekuwa na kiwango bora, lakini uwezo ukasema Azizi hamna kitu, haiwezekani. Ni sawa nasema leo Hamza, unaposema Hamza, yani Hamza kwamba Bakari Nondo ajifunze kwa Hamza, hapana.
Wewe nini wewe?
Hamza anafanya kitu kizuri, unanipata vizuri? Azizi ni mchezaji mzuri.
Mwambie jemedari, mwambie jemedari.
Mafanikio ya Ahoua msimu huu, labda ungesema kitakwimu msimu huu Jean Charles Ahoua amemzidi Azizi, sawa, ni takwimu ambazo hazikwepeki, lakini sio kusema kwamba eti Azizi ajifunze kitu kwa Ahoua, hapana, sio kweli.
Mnyama Simba anasafiri leo kuelekea kule nchini Morocco. Fainali itakuwa na namna gani dhidi ya Mjerumani?
Of course ni mechi ambayo Simba inawakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa na ni mechi ambayo kwangu naweza nikasema katika washindani ambao Simba imeshiriki nao kwenye michuano ya kombe la shirikisho, RS Berkane kwangu ndiye mshindani kipimo sahihi kwa Simba.
Tuliofeli.
Kwangu mimi RS Berkane sio Stellenbosch, RS Berkane sio wale AMC nini CS Constantine, hapana.
Au
RS Berkane unapoizungumzia ni timu ambayo ishawahi kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho, ni timu ambayo kwenye piki iko bora kuliko timu yoyote kwenye mashindano ya kombe la shirikisho.
ndio bingwa Morocco.
Sasa licha ya kuwa Simba imetafuna viporo vyake, lakini haimaanishi kwamba viporo hivi ile mechi ya RS Berkane nyepesi. Lazima Simba ikacheze kwa nidhamu kubwa zaidi. Cha kwanza ni kutumia nafasi ambazo wanakwenda kuzitengeneza. Kumbuka RS Berkane ni timu bora kuliko Simba, hilo halina ubishi, hilo halina ubishi.
Kwa wapi baba? Chuma cha Mjerumani baba nguruma.
Sasa wewe pinga, wewe pinga, sitaki kelele Morocco.
Tuko hapo walinzi wako. Tuko hapo walinzi wako.
RS Berkane ni timu bora kuliko Simba, lakini haimaanishi kwamba Simba haiwezi kufanya chochote. Inawezekana. Cha kwanza ni nidhamu bora, kuanzia golikipa Musa Kamara. Haya magoli ya kupiga kama Pazama Mantilio anaulizia
Sawa, chuma cha Mjerumani baba.
unalipata vizuri, lazima aongeze umakini.
Chuma cha Mjerumani nguruma baba.
Musa Kamara ni golikipa bora, lakini ana mapungufu ya mipira inayotoka mbali. Mwana Simba yote mwenye akili timamu atanielewa, mwenye akili timamu unalipata vizuri. Tumeshuhudia goli la Chambo hapa. Hasa kama Chambo kapiga vile, Berkane anapiga ngapi kama asipoongeza umakini?
Sema sasa ni chambo. Safi sana.
Unalipata vizuri.
Chuma cha Mjerumani nguruma baba.
Hapa tunazungumza mpira, una mahaba na hasira kali, kaa pembeni. Mimi nazungumza fact ya mpira.
Sawa baba. Baba umenyoka.
Ndio maana nikasema Simba hadi nafika fainali haijapigiwa kura za ndio kufika pale. Imepambana, si ndio? Nini maana yake? Inatakiwa kwenda na nidhamu kubwa, kwa sababu RS Berkane hiyo fuko ataongea watu wengine, sio RS Berkane, sio Dodoma Jiji, sio KMC, sio
So fluke lakini.
Sawa.
Stellenbosch.
Soma shujaa.
Simba msimu hii imepambana sana kufika pale kwa nguvu nyingi. Elewa neno kwa nguvu nyingi.
Sio na nguvu, tuna pesa pia.
Elewa neno kwa nguvu nyingi.
Na pesa pia.
Unanipata vizuri?
Sio na nguvu sasa.
Kiuhalisia.
Baba mwenyewe anaangalia mbele anakuambia kwa nini Mwanamke
Kiuhalisia, sawa? Kiuhalisia. Jamani, maiki ziko nyingi. Kama unataka njoni muongee, ziko nyingi hapa. Naongea chuma, wewe tulia.
Endelea, chuma cha Mjerumani, endelea. Shusha madini chuma.
Unanipata vizuri? Chuma kinaongea, wewe tulia. Unanipata? Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba Simba inatakiwa iwe na discipline kubwa away. Sitegemei aibu, lakini kubwa kuliko Young Africans kwenye mechi ya away haikututia aibu wa Tanzania dhidi ya kikosi cha Usma.
Safi sana. Safi sana baba.
Hakuna mwana Simba ambaye hajui Yanga away mechi ya fainali ilishinda.
Chuma cha Mjerumani una baya baba.
Yanga imeondoka kwa aggregate 2-2 kikanuni.
Tumezulumiwa.
Wale wakishinda hapo, wale Yanga imeenda kushinda kule. Sasa sitegemei taifa kuingia kwenye aibu kufungwa za kutosha. Narudia, sitegemei. Elewa neno, sisemi Simba anakwenda kufungwa nyingi, ila sitegemei taifa kuingia kwenye matatizo ya kufungwa goli nyingi.
Mwambie jemedari baba na usiwe huruma mjomba, wewe na mbele huko. Huyu ndio mchambuzi wetu bora tunamtambua pale maji.
Unanipata vizuri? Ndio maana nasema Simba inatakiwa ikawe makini sana. RS Berkane ni timu ambayo ina uwezo bora wa kuweza kutumia nafasi. Simba haina uwezo bora wa kutumia nafasi kwa asilimia kubwa sana.
Unamwona Steven Desi Mukwala pamoja na Leonel Ateba Mbida katika safu ya ushambuliaji wa Simba kupata matokeo.
Of course ndio washambuliaji ambao wako Simba kwa hivi sasa, na hakuna dirisha la usajili kuwapata wengine. Wale ni washambuliaji ambao wakifunga fresh, lakini sio kazi yao kufunga.
Kazi yao ni nini?
Yaani washambuliaji ambao kazi yao kufunga nchi ndo kama kina Soa. Kuna kipindi alipita mtu anaitwa Fisto Kalala Mayele.
Wale ndio kazi zao za kufunga. Hawa wanafunga kwa dharura, ikitokea wanafunga. Na ndio maana unakuja kuona goli nyepesi wanakosa kibao. Haiwezekani. Sasa ndio maana nasema hawa wakaongeza umakini. Sitegemei kupata aibu chuma cha Mjerumani na nitaumia sana. Yaani kama nikitiwa aibu huko Morocco nitaumia sana.
Unaiona Simba kuchukua kikombe la shirikisho barani Afrika?
Kimsingi asilimia zipo lakini ndogo sana Simba kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Kwangu mimi kwenye 100 Simba nawapa 40. Nawapa 40. Au nyingi sana.
Nyingi alikuwa Harmonize akaona ndogo baba.
Nawapa 40. Berkane nawapa 60. Ni timu kubwa Berkane. Tuzungumze ule ukweli.
Kaka toka basi, kama unatoka kameramani akae vizuri.
Simba hajawahi kuchukua kikombe cha shirikisho.
Tunatoka kwenye simu.
Berkane imechukua. Itakuwa ni mtu ajabu sana. Kwa sababu angalia timu ambayo Simba imehangaika kweli kuifunga. Kimang'amng'am Stellenbosch. RS Berkane imejipigia 8-1. Maana yake nini? Hii timu ina uwezo bora kuweza kufunga. Ndio maana nasema Simba itakaa ikae mna umakini mkubwa sana. Yes.
Chuma cha Mjerumani.
Yeah.
Tumeona Yanga wanaendelea na msimamo wao kwamba hawachezi mechi.
Yeah.
Yanga ndio wenyeji wa mchezo tarehe 15 ambao kwa mujibu wa ratiba imepangwa tarehe 15.
Ndio. Ndio. Yeah.
Mwenyeji ni Young Africans.
Ndio.
Wao ndio ambao wanalipa gharama za uwanja, wao ndio wanafanya maandalizi,
Oya, washa taa hiyo.
Yeah.
wao ndio wenyeji wa mchezo.
Sawa.
Endapo wao hawachezi, ni kitu gani ambacho kitatokea endapo wao hawachezi, ambao ndio wenyeji, ambao ndio waandaaji wa huu mchezo, wenyeji?
Kwanza tukienda kikanuni, kanuni ya mchezo, Yanga ina haki kugomea huu mchezo kikanuni, kwa sababu hakuna mahali ambako panasema kwamba usipofanya mazoezi usilete timu uwanjani. Kanuni ya 31 ya kuvunjika au kutofanyika kwa mchezo ina vipengele vyake, haijagusia swala la mazoezi. Hii Simba kuna mechi za kombe la shirikisho haikufanya mazoezi, lakini imecheza mechi, si ndio? Sasa kwa nini kwenye mechi ya ligi kuu dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga Afrika haikuja kwenye mechi? Na ile kanuni inazungumzia mechi, sio mazoezi. Kwa Yanga Africans waendelee kuwa na msimamo wao wa kuweza kugomea mechi mpaka majibu sahihi yapatikane ili kuondoa uhuni katika soka la Tanzania.
AMBOKILE kwenye barua yao Simba nakumbuka, na haya yamekuwa ni baadhi ya maswali ambayo mimi binafsi inabidi nikuulize.
Yeah.
Kuna miongoni mwa hoja ambazo Simba waliziweka, walisema kwenye ile barua yao ya kugomea dabi kwamba hawatacheza tena ligi kuu mpaka pale uchunguzi utakapofanyika, lakini tuliona baadaye ligi wameendelea kushiriki mechi za ligi.
Yeah.
Labda kwa upande wako nadhani wao waligundua nini mpaka wakaamua kuendelea tu na ligi huku wakisubiri mchezo wa dabi?
Kwa sababu ukiangalia Simba wao walisema watu wacheza mpaka baadhi ya wahuni waadhibiwe, lakini mechi za ligi wanacheza.
Yeah.
Yanga wanasema hawachezi mechi yao, Simba wanaweza kuwashangaa Yanga Africans. Kwa hiyo hii ni sinema ambayo inaendelea, lakini kimsingi ni kwamba Yanga Africans kwangu mimi ina haki, na nitegemea leo hii wakati Yanga anacheza, bodi ya ligi imeshatangaza kujiuzuru haraka sana, kuondoka Karume haraka sana.
Tuje kwenye hili kombe la shirikisho sasa, utofauti wa mashindano haya ya msimu huu ambayo Simba anashiriki na yuko fainali na fainali ambayo Young Africans waliwakilisha nchi mwaka juzi, kuna utofauti gani wa fainali ile aliyocheza Yanga na hii ya Simba?
Yeah. Yeah, of course kwanza utofauti wa kimashindano, wakati Yanga Africans inashiriki michuano hii ilikuwa timu ambayo imefeli hatua za awali inaporomoka huku
Utofauti wa kimashindano kwa msimu na makundi, kutoka makundi,
ligi ya mabingwa, si ndio?
kutoka ligi ya mabingwa ya sahihi.
Ambayo imefeli ligi ya mabingwa inakuja huku, si ndio? Lakini msimu ambao Simba Sports Club inashiriki, hii kanuni imeondolewa. Uongo kweli? Watu wa mpira wewe mnafuatilia mambo, msidanganye danganye tu, huo ni ukweli, hawa msomi kanuni.
Sahihi.
Na ndio maana nikawaambia kwenye nusu fainali hii ilikutanisha timu zote ambayo kwenye mataifa yao zilishika nafasi ya tatu kwenye msimamo wao wa ligi. Uongo kweli? Yes, kwa utofauti namba moja ni kwamba msimu huu finalist ni wale ambao msimu uliopita kwenye ligi zao walishika nafasi ya tatu kwenye misimamo yao ya ligi zao.
Kwa hiyo tumalizie sasa dakika tatu.
Tofauti na Young Africans. Young Africans inakwenda finali Confederation, ilikuwa kama bingwa huku, baada ya kufeli ligi ya mabingwa ikashuka huku kulingana na kanuni ambayo ilikuwepo wakati ule. Huo ndio tofauti wa mashindano, au mnataka nisemeje?
Mimi nataka nikuulize swali, kwa nini wachambuzi mmekuwa mnatofautiana sana kwenye hoja zenu mpaka imepelekea baadhi wengine kuonekana machawa na wengine kuonekana wanapendelea upande mmoja? Unadhani kwa nini hili limetokea?
Sawa, mimi nadhani kila mmoja na uelewa wake. Na mimi kwenye interview zangu zote sitaki kunifurahisha na mchambuzi yoyote, kwa sababu yeye ana maoni yake na mimi.